Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 29 na ya 30. Naam, kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro, nayo furaha kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Hivyo naomba uweze kuandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili tunaposoma mahali hapo unafuatilizia kwenye Biblia yako, na ile mistari inayokugusa sana kwa upekee, hakikisha unaipigia mstari au unaiandika kwenye Biblia. Maana siku zote unaposoma neno la Mungu na ukiona kuna mstari umekugusa zaidi au kuna mahala umepaelewa zaidi kuliko pengine, jua mahali hapo ndio Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huu. Usije ukapapuuzia, paandike pembeni au papigie mstari. Jipe nafasi ya kupatafakari tena na tena, na jiombee neema ya kuishi hilo neno, maana imani bila matendo ni sawa na bure. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya umuda. Tunaomba utupe nafasi sasa kuweza kuanza kusoma neno lako. Roho Mtakatifu, karibu ukawe mwalimu, katika jina la Yesu tuseme amen. Wapendwa, tunasonga mbele na kusoma neno la Bwana, ambapo leo tutasoma kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 na ya 30. Katika sura ya 29 tutaweza kusoma kwa habari ya ufalme wa Hezekia. Pia tutaangalia kwa habari ya kutakaswa hekalu, lakini pia tutaangalia kwa habari ya sadaka ya upatanisho. Katika sura ya 30 ya kitabu hiki tutaangalia kwa habari ya kuwaita watu kuadhimisha Pasaka. Pia tutamalizia kwa kuangalia Pasaka na mikate isiyotiwa chachu. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project. Tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 29. Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29. Na jina la mamaye aliitwa Abiya binti Zekaria. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, aliifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki. Akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Kwa maana baba zetu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa katika patakatifu. Kwa hiyo hasira ya Bwana imekuwa juu ya Yuda na Yerusalemu, naye amewatoa kuwa matetemeko, wawe ushangao na mazomeo, kama mwonavyo kwa macho yenu. Kwa kuwa tazama, baba zetu wameangamia kwa upanga, na wana wetu na binti zetu na wake zetu wametekwa kwa ajili ya hayo. Basi nia yangu ni kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake kali itugeukie mbali. Basi wanangu, msijipurukushe sasa, kwa kuwa Bwana amewachagua ninyi msimame mbele yake kumhudumia, nanyi mpate kuwa watumishi wake, mkafukize uvumba. Ndipo wakaondoka Walawi, Mahathi mwana wa Amasai na Yoeli mwana wa Azaria, wa wana wa Wakohathi, na wa wana wa Merari, Kishi mwana wa Abdi na Azaria mwana wa Yehaleleli. Na wa Gershoni, Yoa mwana wa Zima na Edeni mwana wa Yoa. Na wa wana wa Elisafani, Shimri na Yeueli. Na wa wana wa Asafu, Zekaria na Matania. Na wa wana wa Hemani, Yehueli na Shimei. Na wa wana wa Yeduthuni, Shemaya na Uzieli. Wakawakusanya ndugu zao, wakajitakasa, wakaingia kama alivyoamuru mfalme kwa maneno ya Bwana, ili waisafishe nyumba ya Bwana. Nao makuhani wakaingia nyumbani mwa Bwana katika mahali pa ndani, ili waisafishe. Wakatoa uchafu wote waliouona hekaluni mwa Bwana, wakautupa nje uwani mwa nyumba ya Bwana. Walawi wakautwaa ili wauchukue nje mpaka kijito cha Kidroni. Basi wakaanza kutakasa siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza hata siku ya 8 ya mwezi, wakafika katika ukumbi wa Bwana, wakaitakasa nyumba ya Bwana katika muda wa siku 8.
Wakamaliza siku ya 16 ya mwezi wa kwanza. Wakaingia ndani kwa Hezekia mfalme, wakasema, tumeisafisha nyumba yote ya Bwana na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa pamoja na vyombo vyake vyote, na meza ya mikate ya onyesho pamoja na vyombo vyake vyote. Tena vyombo vyote alivyovitupa mfalme Ahazi alipotawala, hapo alipoasi, tumevitengeneza na kuvitakasa, navyo tazama, vipo mbele ya madhabahu ya Bwana. Ndipo Hezekia mfalme akaamka mapema, akakusanya wakuu wa mji, akapanda nyumbani kwa Bwana. Wakaleta ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7 na wana-kondoo 7 na mabeberu 7 kuwa sadaka ya dhambi kwa ajili ya ufalme na kwa ajili ya patakatifu na kwa ajili ya Yuda. Akaamuru makuhani wana wa Haruni wawatoe madhabahuni pa Bwana. Basi wakachinja ng'ombe, na makuhani wakaipokea damu wakainyunyiza madhabahuni. Wakachinja kondoo waume na kuinyunyiza damu madhabahuni. Wakawachinja na wanakondoo na kuinyunyiza damu madhabahuni. Wakawaleta karibu mabeberu wa sadaka ya dhambi mbele ya mfalme na kusanyiko, wakawawekea mikono yao, na makuhani wakawachinja, wakaitoa damu yao kuwa sadaka ya dhambi madhabahuni, ili kuwafanyia Israeli wote upatanisho. Maana mfalme aliamuru Israeli wote wafanyiwe sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi. Akawasimamisha Walawi nyumbani mwa Bwana, wenye matoazi, wenye vinanda na wenye vinubi, kama alivyoamuru Daudi na Gadi mwonaji wa mfalme na Nathani nabii, kwani Bwana aliamuru hivi kwa manabii wake. Wakasimama Walawi wenye vinanda vya Daudi na makuhani wenye mapanda. Hezekia akaamuru kutoa sadaka kuteketezwa madhabahuni. Na wakati ilipoanza sadaka hiyo ya kuteketezwa, ukaanza na huo wimbo wa Bwana na mapanda pamoja na vinanda vya Daudi mfalme wa Israeli. Na kusanyiko lote wakaabudu, waimbaji wakaimba, wenye mapanda wakapiga. Hayo yote yakaendelea hata ilipomalizika sadaka kuteketezwa. Hata walipokwisha kutoa sadaka, mfalme na hao wote waliokuwapo naye wakasujudia wakaabudu. Tena Hezekia mfalme na wakuu wakawaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafa mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, wakainama vichwa, wakaabudu. Ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana. Karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Na hesabu ya sadaka hizo za kuteketezwa walizozileta kusanyiko ikawa ng'ombe waume 70, kondoo waume 100 na wana kondoo 200. Hao wote walikuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na vitu vitakatifu vilikuwa ng'ombe 600 na kondoo 3,000. Lakini makuhani walikuwa wachache, wasiweze kuchuna sadaka zote za kuteketezwa. Basi ndugu zao Walawi wakawasaidia hata ilipokwisha kazi, na hata makuhani walipojitakasa. Kwa kuwa Walawi walikuwa wenye mioyo ya adili kwa kujitakasa kuliko makuhani. Na tena sadaka za kuteketezwa nazo zilikuwa nyingi, pamoja na mafuta ya sadaka za amani na sadaka za kinywaji kwa kila sadaka kuteketezwa. Hivyo ikatengenezeka huduma ya nyumba ya Bwana. Akafurahi Hezekia na watu wote kwa sababu ya hayo Mungu aliyowatengenezea watu, maana jambo hilo likawa kwa ghafula. Mlango wa 30. Hezekia akatuma wajumbe kwa Israeli wote na Yuda pia, akawaandikia nyaraka Efraimu na Manase waje nyumbani kwa Bwana Yerusalemu, ili wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli. Kwa maana mfalme na wakuu wake na kusanyiko lote katika Yerusalemu walifanya shauri kufanya Pasaka mwezi wa pili, kwa sababu hawakuweza kuifanya wakati ule, kwa kuwa makuhani walikuwa hawajajitakasa wa kutosha, wala watu hawajakusanyika huko Yerusalemu. Likawa neno jema machoni pa mfalme na kusanyiko lote. Basi wakafanya amri kupiga mbiu kati ya Israeli yote toka Beersheba mpaka Dani, ya kwamba watu waje wamfanyie Pasaka Bwana Mungu wa Israeli huko Yerusalemu. Maana tangu siku nyingi hawakuifanya kama vile ilivyoandikwa. Wakaenda matarishi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake kati ya Israeli yote na Yuda, na kwa amri ya mfalme kusema, enyi wana wa Israeli, mrudieni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, apate kuwarudia waliosalia wenu waliookoka mikononi mwa wafalme wa Ashuru. Wala msiwe kama baba zenu na kama ndugu zenu waliomwasi Bwana Mungu wa baba zao, hata akawatoa kuwa ushangao kama mwonavyo. Msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake alipopatakasa milele, mkamtumikie Bwana Mungu wenu, hasira yake kali iwageukie mbali. Kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hatawageuzia na mwenye rehema, wala hatawageuzia mbali uso wake mkimrudia. Basi matarishi wakapita mji kwa mji kati ya nchi ya Efraimu na Manase hata kufika Zabuloni, lakini waliwachekacheka na kuwadhihaki. Ila watu wengine wa Asheri na wa Manase na wa Zabuloni walijinyenyekeza wakaja Yerusalemu. Tena katika Yuda mkono wa Mungu ulikuwa ukiwapa moyo mmoja waitimize amri ya mfalme na wakuu kwa neno la Bwana. Basi wakakusanyika Yerusalemu watu wengi ili kufanya sikukuu ya mikate isiyochachwa katika mwezi wa pili, kusanyiko kuu sana. Wakainuka wakaziondoa madhabahu zilizokuwamo Yerusalemu, nazo madhabahu za kufukizia wakaziondoa, wakazitupa katika kijito Kidroni. Kisha wakaichinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa pili. Nao makuhani na Walawi wakatahayarika, wakajitakasa, wakaleta sadaka za kuteketezwa nyumbani mwa Bwana. Wakasimama mahali pao kwa taratibu yao, sawasawa na Torati ya Musa mtu wa Mungu. Nao makuhani wakainyunyiza damu waliopokea mikononi mwa Walawi, kwa maana kulikuwa na wengi katika kusanyiko ambao hawajajitakasa. Kwa hiyo Walawi wakamchinjia Pasaka kila mtu asiyekuwa safi, ili kuwatakasa kwa Bwana. Kwani wingi wa watu, naam wengi wa Efraimu na wa Manase na wa Isakari na wa Zabuloni hawakujisafisha, lakini wakala Pasaka, ila si kama ilivyoandikwa. Naye Hezekia alikuwa amewaombea akisema, Bwana mwema na amsamehe kila mtu aukazaye moyo wake kumtafuta Mungu, Bwana Mungu wa babaze, hata ikiwa si kwa utakaso wa patakatifu. Bwana akamsikia Hezekia, akawaponya watu. Nao wana wa Israeli waliohudhuria Yerusalemu wakafanya sikukuu ya mikate isiyochachwa siku 7 kwa furaha kubwa. Walawi na makuhani wakamsifu Bwana siku kwa siku, wakamwimbia Bwana kwa vinanda vyenye sauti kuu. Hezekia akawafurahisha mioyo Walawi wote waliokuwa wastadi wa kumtumikia Bwana. Basi muda wa siku 7 wakala sikukuu, wakitoa dhabihu za sadaka za amani na kumtolea shukrani Bwana Mungu wa baba zao. Na kusanyiko lote wakafanya shauri kufanya sikukuu siku 7 nyingine, wakafanya sikukuu siku 7 nyingine kwa furaha. Maana Hezekia mfalme wa Yuda aliwatolea kusanyiko matoleo ya ng'ombe 1,000 na kondoo 7,000. Na wakuu wakawatolea kusanyiko ng'ombe 1,000 na kondoo 10,000. Tena wakajitakasa makuhani wengi sana, na kusanyiko lote la Yuda pamoja na makuhani na Walawi, na kusanyiko lote waliotoka Israeli na wageni waliotoka katika nchi ya Israeli, nao waliokaa Yuda wakafurahi. Ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayajakuwako mambo kama hayo huko Yerusalemu. Ndipo wakasimama makuhani Walawi wakawabariki watu. Ikasikiwa sauti yao, sala yao ikafika hata makao yake matakatifu, yaani mbinguni.